Naomba nisome kile kitabu cha Luka Mtakatifu, nisome ile sura ya 8, nasoma kuanzia ule mstari wa 22. Ikawa siku zile mmojawapo alipanda chomboni, yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga. Nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Wakamwendea wakamwambia wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka, akaukemea upepo na msukosuko wa maji, vikakoma, kukawa shwari. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa, wakamaka, wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata anaamuru upepo na maji navyo vyamtii? Baba, ninaomba bariki neno lako tena katika siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Amina tena amina. Mara nyingi tumedhania kwamba ili Mungu afanye jambo ni lazima imani iwepo. Ninaamini sana katika mafundisho ya imani. Ni kweli kabisa Biblia inasema ya kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Ni vizuri tukajua kile ambacho Mungu anasema badala ya kuweka kitu chetu kwenye kile ambacho Mungu amezungumza. Mungu anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Tena anasema ya kwamba mtu yeyote ambaye anamwendea Mungu lazima aamini kwamba Mungu yuko na kwamba huyo Mungu huwapa thawabu wanaomtafuta. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Sasa mfahamu kitu, hiyo lugha nyepesi sana hiyo. Biblia haisemi kwamba pasipo imani Mungu hawezi kututendea mema. Inasema hivi, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa sababu ni ukweli halisi, ukweli ulio wazi katika habari hii ambayo tumeisoma, ya kwamba Mungu, Bwana Yesu amewaambia wanafunzi wake kwamba ingieni katika chombo tuvuke twende ng'ambo. Na katika safari ya kwenda, Biblia inasema wazi kabisa ya kwamba Yesu akaenda akalala katika shetri. Akalala. Yesu alipolala, tufani ikatokea. Tufani maana yake ni dhoruba kubwa sana. Ni mlipuko wa maji katika ziwa, katika bahari. Ni mawimbi makubwa mno. Na maandiko yanasema ya kwamba chombo chao kikaingiliwa maji. Yesu amelala, chombo kinaingiliwa maji kwa sababu ya tufani. Na maandiko yanasema wakawa katika hatari, na sehemu nyingine inasema wakawa katika hatari ya kufa. Naomba nisikie vizuri, mwana wa ufalme wa Mungu. Nisikie vizuri sana. Biblia inakazia imani. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba je, mwana wa Adam atakapokuja duniani ataikuta imani? Imani ni ya muhimu sana. Maandiko yanasema kwamba jambo lolote lisilofanywa katika imani ni dhambi. Imani ni jambo la muhimu sana. Lakini tusifike wakati ambapo tunadhania kwamba tunapokuwa sasa hatuna imani, basi Mungu hawezi kutufanyia muujiza. Nisikize vizuri pale. Kwa maandiko ambayo nimeyasoma, ni kama vile Yesu, na hii nimeongea siku za nyuma mara nyingi, nikasema ni kama vile Yesu alikwenda kwenye ubao akaandika majina, akaanza kuandika majina ya mitume. Mtume wa kwanza Petro, asilimia ya imani 0. Akaja mtume wa pili pengine Yakobo, asilimia 0. Akaja mtume mwingine wa tatu, pengine huyo ni Yohana, asilimia 0. Akaja Andrea, asilimia 0. Akaja pengine anaitwa Bartolomayo, asilimia 0. Akashuka chini akamkuta huyo anaitwa Yuda Iskarioti, asilimia 0. Na Yuda mwingine asilimia 0.
Akashuka wote mpaka akafika kwa Tomaso, asilimia 0. Na alipokuja kuwapiga hesabu yote mitume 12, wastani wa imani 0. Yaani Yesu akaangalia katika mjumuisho wa imani zao zote apate asilimia, alikuta wamefeli wote, kiwango ambacho hakijawahi kutokea. Hawakuwa hata na imani ya punje ya haradali. Imani yao watu mitume 12, mitume 12, 12, mitume 12, wote mitume 12, mitume 12 waliomuona Yesu kwa macho yao, waliofundishwa na Yesu miaka mitatu, mitume 12, imani yao ikawa ni 0. Lakini bado Yesu Kristo, kwa sababu ya kitu cha tofauti alichokuwa nacho, nataka nikifunue, bado Yesu akanyosha mkono wake akatamka maneno na bahari ikawa shwari kuu. Glory, glory, glory. Oh, glory be to God. Yesu ni mtamu. Pamoja na kwamba hakuona imani, imani haikuonekana kwa mitume 12 waliofundishwa na Yesu mwenyewe, waliomuona Yesu Kristo akitenda matendo makubwa, akifufua watu, akitakasa wenye ukoma, akifukuza mapepo na kadhalika na kadhalika, vipofu wakiona, viziwi wakifunguliwa, na kila aina ya shida iliyokutana na Yesu Kristo ilifunguliwa. Lakini bado wakawa hawana imani. Asilimia ya imani, mitume 12, 0% ya faith. Lakini bado Yesu akawatendea muujiza. Walikuwa katika hali ya kufa, walikuwa katika hali ya kufa na imani hawana, lakini Yesu Kristo akatenda muujiza. Nataka nikuletee Yesu Kristo huyo katika siku ya leo. Nini kinamfanya Yesu Kristo aweze kutenda muujiza kwa watu ambao hata hawana imani? Ni kwa sababu Yesu Kristo ndani yake amefurika upendo wa Mungu. Nguvu ya upendo wa Mungu ile ile iliyomsukuma hata akaenda kwenye msalaba. Maandiko yanasema kwamba ni kwa upendo wa Mungu ya kwamba Yesu Kristo alikubali kwenda katika msalaba. Nguvu ile ile ya upendo, kwa sababu ya kutupenda sisi akaenda kwenye msalaba. Nguvu hiyo hiyo ya upendo ndiyo iliyosababisha aweze hata asiangalie imani, akauangalia upendo wake, akasema kwa upendo huu ninawapenda hawa, lazima niwatendee muujiza. Na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai akanyosha mkono wake akatamka maneno, ikatokea shwari kuu katika ile ziwa, katika ile bahari, na wakashangaa wakasema, huyu ni mtu wa aina gani hata upepo na bahari vinamtii? Huyo ndiyo Yesu nataka nikuletee leo katika siku hii ya leo, katika uso wa dunia, katika wakati kama huu unapozungumza, mwaka huu wa 2000, mwezi huu wa tatu, dunia imeingia kwenye tufani ya coronavirus. Watu wanapata magonjwa hayo, watu wanapata virusi na baadaye wanakufa. Kuna hali ya mtikisiko mkubwa, hofu na mashaka, kama vile wanafunzi hao walivyokuwa na hofu na mashaka kwa sababu ya kifo ambacho walikuwa wanakiona kinakuja kwa sababu ya tufani. Tumeingiliwa na tufani ya coronavirus, na hata kuna wakati mwingine kabisa lugha zetu zinaonyesha kabisa hatuna imani, matendo yetu yanathibitisha kabisa kwamba hatuna imani. Habari njema nikuletee katika siku ya leo ya kwamba Mungu alipokuumba wewe na mimi hakuwa amepanga kwenye ajenda ya kwake ya kwamba ifike wakati dunia nzima iteketee kwa sababu ya kakitu kanaitwa coronavirus. Nataka nikuletee Yesu Kristo, hata kama imani huna, kwa kusikia sauti hii, oh glory, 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 kwa kusikia sauti hii katika jina la Yesu Kristo, nataka nikapata kwenda kumwomba huyu Yesu katika siku ya leo. Nataka nikwambie kwa upendo wa Yesu ninayemjua mimi, Yesu huyu ninayemjua mimi, kwa upendo alio nao, hata kama huna imani, sasa naomba katika jina la Yesu Kristo, tufani ya coronavirus ambayo imetikisa mataifa na dunia nzima, Hofu zimeingia katika mioyo ya watu. Watu hawana raha, hawana uhakika wa kesho. Kwa mamlaka ya Yesu Kristo mfufuka, ninasimama kinyume na pepo, roho ya mauti iliyoachiliwa na kuzimu kuutisha na kuteketeza ulimwengu. Ninaifunga katika jina la Yesu Kristo. Ninaivunja roho ya mauti iliyoachiliwa na hilo pepo la adui shetani kupitia coronavirus. Ninaivunja roho ya mauti katika jina la Yesu Kristo. Ninaikataa, na kwa sababu ya upendo wa Yesu Kristo, mauti haita kupata wewe. Ninaikataa mauti katika maisha yako, maisha yako na mke wako na mme wako na watoto wako na babu yako na mjomba wako na ndugu zako na familia yako, kila aina ya ndugu yako. Nakataa roho ya mauti katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu ya upendo wa Yesu. Kwa sababu ya upendo wa Yesu, ninavunja nguvu ya mauti, naivunja roho ya hofu na mashaka, naivunja nguvu ya mateso, ninaivunja kila aina ya udhaifu na kila aina ya magonjwa yanayokuja kupitia coronavirus. Ninayavunja nikiyateketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu aliye hai. Pepo la coronavirus katika nchi ya Tanzania as a point of contact. Baba, naomba ukayatamie Tanzania, ukaponye Tanzania kinyume na magonjwa, kinyume na mauti ya coronavirus. Unapoiponya Tanzania, iangalie Kenya, iangalie Uganda, iangalie Zambia, iangalie Malawi, iangalie Burundi, iangalie Rwanda, iangalie Mungu Afrika, iangalie dunia, na katika jina la Yesu Kristo roho hiyo ya mauti ikapotee na kusambaratika kwa upendo wa Yesu Kristo. Coronavirus ikakose nguvu, ikasambaratishwe kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninasambaratisha nguvu ya coronavirus kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninasambaratisha nguvu ya pepo la coronavirus in the name of Jesus. Nasambaratisha nguvu hiyo in Jesus' mighty name. Ninaivunja nguvu hiyo, pepo hilo ninalipeperusha na kulitupa kuzimu, ninalitupa mbali na wewe in the name of Jesus. Ninakutamkia hutakufa, hutakufa bali utaishi. Hutakufa na coronavirus bali utaishi, nayo utasimulia matendo ya Mungu kwa sababu ya upendo wa Yesu uliompeleka msalabani kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Kwa upendo huo, coronavirus haina mamlaka kwako, kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakuficha katika mbawa za Kristo. Imeandikwa, uhai wako na uhai wangu vimefichwa ndani ya Kristo na Kristo ndani ya Mungu. Hutakufa bali utaishi na utasimulia matendo makuu ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba, nimeamini, imekuwa. Amina tena amina. Thank you Lord Jesus. Barikiwe, wewe ni mshindi. Bishop Mpemba hapa. Barikiwa.